Gilly Bonny Online TV.
Bariki.
Na sasa mtazamaji, kaburi jeneza lenye mwili wa marehemu Benjamin Mkapa linasogezwa katika kaburi.
Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni kuweka jeneza kwenye kaburi.
Wakati mwili unawekwa kaburini, waimbaji waimbe wimbo.
Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji, kikundi cha majenerali tayari kiko kwenye kaburi kwa ajili ya kuendelea na tukio la kuzika au la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini.
Waimbaji muendelee kuimba.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa hivi sasa ndio unashushwa katika kaburi hili ambalo liko katika sehemu ya makaburi ya familia, akiwa karibu na kaburi la baba yake. Ni majonzi na huzuni hapa kwa familia ya Mzee Mkapa wakati zoezi la kumzika likifanyika hapa kwa taratibu zote za kijeshi kama ilivyo kawaida kwa kiongozi wa nchi ambaye ndio wakati huo alikuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Anapozikwa, anazikwa kwa heshima kubwa na kwa taratibu zote za kijeshi. Na sasa hebu tukukumbushe yale ambayo yalizungumzwa na viongozi mbalimbali ambao walipata fursa ya kuzungumza katika mazishi ya Mzee Mkapa. Tutakujuza hayo muda si mrefu kutoka sasa. Hebu tukuache utazame taratibu hizo mara baada ya mwili kuwekwa kaburini. Safari ya mwisho ya Mzee Benjamin William Mkapa, hivyo ndivyo ambavyo inafika tamati. Hatunaye tena, yale mazuri aliyoyafanya yataendelea kuishi daima hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Ndivyo ambavyo anapumzishwa hii leo katika safari yake ya mwisho katika kaburi ambalo ndio sasa litakuwa nyumba yake ya milele hapa katika kijiji cha Lupaso katika wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara, mahali ambapo ndio alizaliwa na kuishi maisha yake ya utotoni. Hiyo ndio familia yake ambayo inaitazama hapo ikiwa katika majonzi na huzuni kubwa, huku faraja ikiendelea kutolewa kwao. Na katika familia wanamzungumzia kama mtu ambaye alikuwa ni mwajibikaji. Jana tulipata fursa ya kuzungumza na mwanafamilia mmojawapo katika matangazo yetu kupitia TBC Aridhio, na alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na upendo, mtu ambaye alikuwa na umoja, mtu ambaye alihimiza uzalendo. Haya, taratibu za mwisho mwisho zikikamilika hapa za kumzika Mzee Benjamin William Mkapa. Wanamzungumzia kama mtu ambaye alihakikisha kunakuwa na mshikamano kwenye familia, alihakikisha yale yote ya kimaadili yanafuatwa kwenye familia. Ndivyo ambavyo sisi tukiwa hapa Lupaso tulivyozungumza na wanafamilia na wakatuambia hayo.
Tuendelee na maadhimisho yetu ya mazishi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Benjamin Mkapa, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Benjamin Mkapa, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Benjamin, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumwombe mzee wetu Benjamin Mkapa tunayemfanyia mazishi yake.
Bwana Yesu, umjalie uzima wa milele, e Bwana. Umkaribishe katika kundi la watakatifu mbinguni, e Bwana. Watulize ndugu zetu waliofiwa, e Bwana. Udumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana. Imarishe upendo na imani kati yetu, e Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni, e Bwana.
E Bwana, umjalie mzee wetu Benjamin Mkapa huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako. Na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.